Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Elekea moja kwa moja kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Yeah! Imependeza kweli kweli, rangi nzuri, tayari kushuhudia dakika 90 za moto. Ni Ruvu Shooting dhidi ya Yanga, kila moja anahitaji alama tatu. Hakika tuliimisi kweli kweli Benjamin Mkapa, na sasa inarejea kwa kishindo mbele ya wananchi, mbele ya wanajeshi. Na muda huu moja kwa moja tunaelekea hapo uwanjani kwake mwenzetu Timzo Kalugira, muda huu akizungumza na makocha, watuambie na wao kiufundi kabisa wanaingiaje kwenye mechi ya leo. Yes, timu ambayo bado hajawa maridadi. James, nimetazama Ruvu Shooting, naona kuna mabadiliko mengi kweli kweli kwenye kikosi hii leo. Wanatafuta nini vijana Boniface Mkwasa?
Mkwasa alikuwa na wiki mbili toka alipojeruhiwa kwenye mchezo uliopita ambapo alifungwa mabao 3-0 na Simba, lakini kumbuka haikuishia tu kwenye kufungwa mabao matatu, ila alikuwa anaenda kupoteza rasilimali watu mbili ambazo ukiziangalia kwa namba against wanaocheza nao wao wamecheza zaidi.
Yes. Yep.
Kwa hiyo hizi zilikuwa ni option zake za kwanza. Juma Saidi Nyoso alipewa kadi nyekundu, second yellow, lakini Abdalla Babunyo alipewa kadi nyekundu straight.
Yep. Yep.
Kwa hiyo unaona hawa wanaenda kukosa mchezo huu wa leo. Kwa hiyo kuna mabadiliko ya moja kwa moja ambapo Santos Mazengo anaingia kwenye kikosi kucheza na Cassian Punela, lakini golini Bidii Hussein anakuja kurejesha nafasi ambayo kuna miaka kadhaa hapo nyuma yeye ndio alikuwa namba moja.
Ameingia kwenye kikosi.
Kwa haya ni mabadiliko ya lazima, lakini vile vile amefanya pia mabadiliko mengine ambayo ni ya kiufundi, inawezekana kwa muono wake wakati yupo kwenye kiwanja cha mazoezi kwa hizo wiki mbili. Leo tumeona kuna upande anacheza James Msuva, upande wa fullback namba 2 baada ya Patrick William anamtumia Nathaniel Chalamila, ndio fullback ambaye ameenda kwa jina na wewe unaona kabisa kwamba labda ni kijana mwingine ambapo ameamua kumpa nafasi ya kufanya.
Yep. Yep.
Edward Charles Manyama, moja kati ya watu ambao walishika sana vichwa vya watu katika mitandao ya kijamii na sinema lake la usajili lile, ambaye tunaambiwa ni rasmi msimu ujao, yupo kwenye aiga ya matajiri wa Chamazi, sio?
Sana. Azam FC.
Upande wake anaenda kucheza bwana mdogo Eladius Mfulebe na sio yeye tena, yupo kwenye lineup. Kwa hiyo umeona kuna mabadiliko ambayo Charles Boniface ameyafanya. Inawezekana wiki mbili ambazo alikuwa na vijana wake kwenye mazoezi zimempa picha ya kuona kwamba Yanga anaweza kwenda kuwakabili kwa namna ambavyo ameipanga timu yake hii leo.
Msimamo ndio unaonekana hivyo kabla ya mechi ya leo, Yanga akishika nafasi yake ya pili na alama 61. Mchezo wa leo ni mchezo wake wa 30, wakati Ruvu Shooting anashika nafasi ya 10 na michezo 30 pointi 37. Alianza kumtumia William Patrick kama mlinzi wa kulia. Inawezekana hajampa alichokuwa na kihitaji. Leo hii amefanya mabadiliko ya kumwingiza bwana mdogo Nathanieli.
William alimpa kwenye upande mmoja offensive plan alikuwa na faida.
Yep.
William alikuwa ameisaidia Ruvu upande wa kulia kwenye kuattack, alikuwa anatoa option mbili kwa Abraman Musa.
Yeah.
Either Abramani aje ndani wakati wanashambulia akaongezeke namba na Fulzulu kwa sababu William ana kasi na ni mzuri pia kwenye kupiga cross, lakini pia William alikuwa anampa option ya ziada Abraman Musa kwenye pass. Unaweza ukawa winga umepasiwa mpira ukawa na option chache. Midfielder wa Ruvu toka amepotea Mohamed Isa Banka, akicheza Shabani Msana na Zuberi Dabi wanacheza double pivot, ni wagumu sana au ni wazito kufanya movement ya kulisogelea lango. Kwa wakati mwingine winga huwaga anakosa option ya pass.
William huwa anakuja mara nyingi kumpa hiyo option nyingine Abdulrahman Musa. Sasa kwenye upande wa kuzuia tunafahamu naturally William sio fullback.
Sio fullback.
Kwa namna ambavyo timu ikiwa inapelekewa mashambulizi mengi, ukampata winga ambaye ana ubunifu na ni mjanja mjanja, ni rahisi sana kumsumbua William. Kwa hiyo kwa mechi kama Yanga pale obvious unajua watakuja kushambulia kupitia pembeni, na ndio magoli yao mengi yametengenezewa huko msimu huu. Lazima uweke mtu ambaye naturally atakusaidia kwanza jukumu la msingi la kukaba kabla hujafikiria kwenda kushambulia.
Hebu tutazame forms ama viwango vya timu hizi katika siku za hivi karibuni, tupate kujua tu mwenendo wa timu zote mbili. Ruvu Shooting ni hao wamekuwa na mwenendo mbaya kweli kweli, katika mechi tatu za mwisho wamefungwa mechi zote, tena kwa idadi kubwa ya magoli, jumla magoli 8, wakati wao wakifunga goli moja pekee.
8 wamefunga goli moja.
Ni
Wastani mbovu. Wastani mbovu moja kwa moja, na unaona kwamba ni kitu ambacho kinaumiza kichwa kwa mwalimu, kwa sababu timu unajua kuna timu nyingine unazikuta huku chini ni ndogo, juu ni kubwa, au juu inakuwa.
mbovu. No. Tutarejea hapo James Samuel. Twenzetu uwanja wa Benjamin Mkapa kwake Timzo Kalugira, wakati huu yuko na makocha timu zote mbili.
Tuko studio hapa ni katika dimba bora la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa basi ni mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mwenyeji katika dimba hili basi tunakwenda kuwashuhudia Ruvu Shooting wakisafiri kutoka kule Mlandizi na kuja kuwafuata Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Kwa hivi sasa basi tunakwenda kuwasikiliza makocha. Tumekuwa na kalenda ya FIFA kuweza kuzipisha timu za taifa na zimemalizika, basi kila mtu anarudi kwenye majukumu yake ya ligi kuu. Kwa leo nitakuwa si makocha wakuu, ninaye Rajab Mohamed, kocha msaidizi wa kikosi cha Ruvu Shooting, lakini nitakuwa naye pia Razaki Siwa, raia wa pale Kenya, na yeye ni kocha wa makipa. Kocha, karibu. Mzima, lakini mbona kama vile hujiamini amini?
Niko fresh.
Uko fresh?
Eh.
Haya bwana, mambo yanakwendaje?
Na niko poa kabisa. Shukuru Mungu.
Umejiandaa vizuri?
Kabisa, mshukuru Mungu kabisa tuko fresh.
Ligi kuu ya soka Tanzania bara imesimama kwa muda kwa hivi sasa. Vipi maandalizi yako baada ya kupisha kalenda ya FIFA? Unadhani timu iko sawa sawa?
Tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata muda mrefu wa kujiandaa, tukapanga mikakati yetu vizuri. Badala ya kuwa alikuwa tukicheza mechi baada ya siku mbili siku mbili, lakini tulipopata hii gap tulifurahika ili tulijipanga vizuri.
Katika michezo ambayo imepita tumemwona Yacouba Songne amecheza kwa kiwango bora kabisa na kuweza kuwaridhisha hata mashabiki wake na pengine na wapenzi wa kandanda, lakini leo hii tunamuona hayupo kwenye kikosi. Inaweza kuleta athari yoyote katika safu ya ushambuliaji?
Hakuna athari. Nafikiri wachezaji wamesajiliwa wengi. Kwa hiyo kila mmoja lazima apata lazima kila mmoja apata nafasi.
Ndio mambo ya kikosi kipana.
Kwa hiyo hiyo ni improvement. Kama mtu mwingine hayuko, mwingine anaziba gap. Mpira unaendelea.
Kikosi cha Ruvu Shooting unakionaje? Hauna historia nzuri kwa watu wao, wamekuwa wakiwatoa jasho katika timu yenu.
Kutoana jasho ni lazima kwa sababu huu ni mpira. Mpira lazima watu watoane jasho. Shooting timu nzuri, ina mwalimu mzuri, alikuwa Yanga, so anajua jinsi ya mbinu jinsi zilivyo. Kutoa jasho ni lazima, lakini tunamwomba Mungu lazima tushinde.
Unachowaeleza wanakuangalia nyumbani, wanaokutazama sasa, wana Yanga.
Nafikiri wafike kwa wiki, na kama uko mbali angalie TV, ataona soka linavyopigwa hapa.
Shukrani sana, tuwatakie kila la heri.
Asante sana. Asante.
Huyo ni Razak Siwa, kocha wa makipa wa kikosi cha Young Africans. Sasa nahamia kwa Rajab Mohamed, huyu ni kocha msaidizi wa kikosi cha Ruvu Shooting. Kocha, kipindi wiki mbili ambazo zimepita kule jijini Mwanza, amecheza mchezo wa mwisho na kupoteza dhidi ya Simba. Kwa hiki kipindi cha wiki mbili mmeweza kufanya marekebisho kwa yale ambayo mliyaona?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa salama. Baada ya wiki mbili tumefanya marekebisho. Yale makosa tuliyofanya kule Mwanza tumesharekebisha na imani leo tutafanya vizuri zaidi.
Kwenye tukiangalia kwa hivi sasa ulianza vizuri kwenye msimu ambao umepita, kwa maana ya msimu huu ulianza vizuri na kikosi kimekuwa kifanya vizuri, lakini kwa hivi sasa timu inazidi kushuka na iko katika hatari ya kushuka daraja, na unakwenda kukutana na Yanga ambao wapo katika harakati za kuwania ubingwa. Ni kwa jinsi gani umeweza kukiandaa kikosi chako katika ile kuweza kumiliki pressure, na ukiangalia dimba lenyewe linaruhusu?
Kwa kweli ni kweli mechi mwanzo tulianza vizuri sana na sasa hivi raundi ya pili kidogo inatuendea tofauti, lakini tumekaa tumepanga, kocha mkuu na benchi zima la ufundi tumejipanga vizuri.
Tutaanzia leo kupata matokeo mazuri kwa kweli.
Au wenzenu wamewazidi ujanja au ni kikosi chenu ndo kimezidi kupungua ubora?
Mambo ya mpira unajua unavyojipanga hivi.